Wana ile mazoea kwamba wakienda kule kwao kule Ihefu ndo wanachezaga pira hilo gumu hilo. Umeona eh? Leo hapo amekutana na mtu anacheza pira biliani.
Kwa namna ambavyo umeiona Simba yako iliyocheza hivi leo mbele ya Ihefu, baada ya hapa mnakwenda kukutana na Yanga Afrika.
Mi kila siku timu yangu inashinda. Mi sijafungwa. Kwa hiyo siwezi kuikosoa sana, yaani makosa madogo tu ambayo ya kurekebishika. Na kingine labda kuhusu sabu ya Fili. Yaani Fili kuna muda fulani tunaweza tukawa tunakaa benchi tunasema Fili ana nini? Fili ana nini? Lakini kuna watu wanawaumbua. Umeona eh? Yaani kama kuna watu waelewani nao lakini Fili huwa anawaumbua. Mechi ngumu huwa Fili huwa anatukomboa. Mechi zote ngumu zote Fili huwa anatukomboa. Mimi naomba tu viongozi na kocha hemu wajaribu kumpa nafasi kwanza Fili. Hata dakika hata 90 amalize. Tumwangalie.
Kwa hiyo mmeenjoy kuona namna Phiri ambapo anaingia na amewasaidia kupata goli la pili.
Tumeenjoy. Nishakwambia sisi hatujafungwa. Sisi hatujafungwa hii mechi sisi karibia 20 sio na ngapi. Kwa hiyo siwezi kuongea sana kuikosoa sana. Timu yangu haijafungwa. Hebu waulize waliofungwa kwanza timu zao zikoje.
Eh? Swali limefika huko. Timu zenu nyie zikoje huko?
Zikoje?
Ladha ya kuruhusu wao hawaijui.
Alafu mpira una maajabu yake. Ligi anaongoza nani?
Kwa sasa anaongoza Yanga. Sasa wewe sema ni kwa sasa.
Sio kwa sasa, nimeuliza swali. Ligi anaongoza nani?
Yanga Afrika.
Sasa unaweza ukaenda sehemu ukatoa matokeo pacha, lakini bingwa akachukua mwingine. Umeona? Lakini sisi tulivyozikamata pointi zetu, sisi ndo tunaongoza ligi. Tuulize ladha ya kuongoza ligi. Sisi tupo juu. Sisi ndo tunataka tucheze kibingwa. Sisi tunacheza kibingwa bingwa. Sisi tunaongoza ligi na tunacheza kibingwa bingwa. Yeah, sisi ndo mabingwa na ili kombe tunalitetea mara tatu mfululizo na ndo tunachukua tena kombe mara ya tatu mfululizo.
Unasema hivyo mara tatu mfululizo, wao hawajaruhusu kufungwa.
Sisi ndo bingwa. Yeah. Hawajawahi kuchukua kombe la NBC.
Hajawahi ndio.
Tarehe 5 tunawakanda, tunachukua kombe hili tena. Ni rahisi. Sisi hakuna timu ambayo tulifunga magoli mengi na mara nyingi ni Simba Sports Club. Ndio timu tulifunga mara nyingi tangu dunia inaanzishwa. Sisi hapa hatujamfunga Azam, hatujamfunga mara nyingi, Prison hatujamfunga mara nyingi, ila Simba tumemfunga mara nyingi tangu dunia inaanza, tunamfunga kuliko timu yoyote. Kwa hiyo mimi nakutana naye tu kesho kutwa, nampiga goli zake, anarudi nyumbani kukanda maandazi, amsaidie ndugu yake. Basi.
Lakini ukumbuke kwamba Robertinho ana rekodi yake fulani mbele ya Yanga Afrika.
Nakwambiaje? Rekodi huwa zinavunjwa. Rekodi zinavunjwa. Na sisi ndo tunachukua kombe. Sisi tunachukua kombe. Nimekuambia tena, sisi Yanga tunachukua tena kombe. NBC timu amechukua Yanga tangu NBC ije mara mbili mfululizo tunalichukua. Hii ndio NBC. Mshindi anapewa milioni 600. Sisi ndo tunachukua ile kombe. Na NBC ndio benki na ndio kwa tumechukua sisi mara mbili mfululizo. Simba hajachukua. Sasa kama hajachukua, mimi naongea na mtu hajachukua kombe. Mimi ndo bingwa champion. Mara mbili mfululizo nimechukua. Sasa mimi naongea na nani?
Hivi mimi nataka nikuambie kitu.
Kumbe analitaka. Mimi nilijua akachukua.
Unabishana naye mtu ambaye ameshafungwa. Wewe ndo unatakiwa unioji mimi, sijapoteza mechi hata moja.
Kwako.
Mimi ndo akunioji, mimi ndo akuniuliza NBC mnaichukuaje?
Kaongoza michezo.
Unamhoji mtu ambaye ashafungwa na mtu kafungwa na ambaye nimemtandika hapa leo mwenyewe kashakwambia kwamba nimefurahi. Umeona? Nimemlipia kisasi mwenyewe kasema hapa, mashahidi wapo.
Hivi naomba nijue ile siku alirudi nyumbani kweli au alikaa wiki nzima?
Kurudi, karudi juzi.
Karudi juzi.
Kumbe siku hiyo uliondoka moja kwa moja.
Yeah. Make tuliweka nadhiri kwamba Azam nikimfunga mimi sirudi nyumbani. Na kweli mke wangu akaniambia sirudi nyumbani.
Sasa si nadhiri waliwekeana?
Nimeweka nadhiri. Na kuna kipindi alisema kwamba Simba nikimfunga mimi Simba, mimi nitaosha vyombo, nitapika mwezi mzima. Nilifanya hivyo vitu mwezi mzima. Nilimpeleka hadi mtoto shule. Mimi hadi mtoto nilimpeleka shule mwezi huu, alinipa shida. Nilipata shida kusema kweli. Na mimi juzi niliondoka, nilienda Zanzibar, nilikaa wiki nzima, nimerudi jana.
Mechi hii ya
Akatulie
Kwa nini sikubali?
tarehe 5.
Nimekubali mimi.
Mechi ya tarehe 5.
Aka hofu ya nini?
Na kuna mtu alikuja jana kutoka Zanzibar, amesemaje? Huyu ameweka dau kwamba Simba akifungwa, huyu mume wangu namruhusu akaoe. Na yule jamaa wa Zanzibar na yule jamaa wa Zanzibar akasema nani?
Aya.
Sikiliza nikwambie.
Nadhiri ya huyu na yeye aseme nadhiri yake.
Mimi sikiliza nikwambie. Siku zote mwanamume ndiye mwenye wake wawili, watatu mpaka wanne. Lakini mwanamke hawezi kuwa na wanaume wawili, watatu, wanne. Ila mwanamke Mimi namwekeaga, sikiliza nikwambie. Mimi mwanamme, sikiliza, mimi mwanamme, sikiliza kidogo.
Hao achana nao, hao mke na mume achana nao.
Mimi mwanamme nawekaga promise za pesa, mimi mwanamme nawekaga promise za mali kwamba nitamfanyia hizi, nitampa hela, nitamnunulia magauni, nitamnunulia jezi. Yaani ndo ahadi zangu mimi za kiume. Lakini mimi ahadi zangu nataka nioe mke wa pili.
Kwa ahadi yeye akikufunga unampa ahadi gani sasa?
Mimi akinifunga huyu hapa mke wangu nanunua jezi zote za Simba zote. Zote mpya zitakazoanza. Zote. Na nanunua na natoa hela kumpa 100,000 mimi mbele za waandishi wa habari nampa. Na nampaga zawadi.
Hiyo kwangu, yani hiyo kwangu imekuwa kama mazoea. Huwa anasemaga tu. Alafu mimi nikifika hapa Kibu Denis na Inonga anafanya yake.
Zawadi huwa simpi, muulizeni.
Kwa hiyo sina wasiwasi. Zawadi anatoa. Zawadi anatoa.
Zawadi mimi natoa kwa mke wangu.
Kwa hiyo yani sina mashaka na hiyo.
Mimi mwenye shahidi nishaziangalia.
Zawadi ya nini?
Ukimfunga sasa umejiandaje kupokea zawadi kama utamfunga?
Mimi najiandaa na zawadi.
Nikimfunga ndo niulize mimi nitampa nini?
Umeona? Najiandaa na zawadi.
Yeye lakini amesema akikufunga unamruhusu aende
Mimi nikimfunga naoa mke.
Na uhakika anifungi, ndio maana nimesema hivyo.
Naletewa Zanzibar mweupe.
Yaani kweli akaoe.
Anifungi.
Akikufunga akaoe Zanzibar.
Eh.
Naoa.
Mbona nishaongea tangia jana aende akaoe, kwani nini?
Nimeruhusiwa.
Dada, wewe unaenda peponi. Wewe utaenda peponi.
Aende.
Mke wangu, msikiza nikwambie. Labda nikwambie kitu tu.
Mimi
Mke wangu mimi ameniruhusu nioe mke wa pili. Lakini nisioe hawa akina nani chupi kumi au wandengeleko zangu. Ameniruhusu kwamba kaoe mtu ambaye mwenye heshima. Kwa hiyo mimi Simba akifungwa natafuta mke ambaye mke huyo nishaandaliwa kutoka Zanzibar.
Au kama vipi akutafutie mwenyewe.
Na mtu kashaniandalia mke wa pili.
Hiyo mipango ilianza muda
Kwa hiyo hapa tutakuwa tunakuja na wake wawili mume mmoja hapa.
Itaongezeka.
Yoyote sichagui.
Na afu ndachomba mimi huyo mwanamke ataenda kumoa awe Simba. Tumweke katikati. Awe Simba, sisi tunataka tumweke kati.
Mweke kati. Yaani Simba mnamchangia Yanga.
Yeah.
Haya.
Kama mnavyochangia.
Nimepewa ruksa nioe mwanamke lakini atoke Simba Sports Club. Na mimi mshabiki wa Yanga ndo nahitajaga Simba fasaha kuliko hata mshabiki wa Simba kuitaja Simba. Mimi nahitajaga Simba Sports Club. Sijawahi kuitaja Simba kuita makolo hata mwaka mmoja. Mimi ndo mshabiki ambaye nahitaja Simba kifasaha. Simba Sports Club. Mpira sio adui. Mpira ungekuwa adui mimi nisingenunua jezi. Na wala singekuja naye kumlipia kiingilio VIP huyu.
Wala usingemuoa.
Na wala mtoto wangu nisingemvisha pande mbili, ningekuwa nakuja na mijezi ya Yanga kila siku. Jamani, mpira sio adui, mpira ni furaha tu na wala sio chuki. Tunatoka hapa tunasalimiana. Unaumia kesho mtu wa Simba anakuja kukupa pole, mnapeana pole. Unaumia mchezaji wa Yanga kesho mnapeana pole. Mimi nilimkumbatia Che Malone pale Chamazi, japo nilipigwa.
Japo ulipigwa.
Ne.
Niliona
Ni maaba.
Mahaba kweli.
Si ndo mchezaji ambaye namkubali. Che Malone ni mfanyakazi. Che Malone ni mfanyakazi.
Ngoja basi. Hii interview tulieni.
Che Malone ni mfanyakazi.
Hii interview tulieni.
Na Che Malone ni mfanyakazi, ni mchezaji wa Simba. Kesho Che Malone anaweza kaja timu yako. Au Jobu kesho anaweza kaenda Simba. Haya, leo Jobu umempiga na jiwe, kumbe kesho anataka kwenda Simba. Haya, ndio umefanya nini? Mfurahie mtu kwa sababu ile ni kazi yake. Che Malone alifanya vizuri, nikamkumbatia, nikaonesha mpira ndio ulivyo. Naye mwenyewe alinikubali. Hadi katika nani WhatsApp alinitumia message, bwanangu fresh na pole mwanangu. Na shilingi 50,000 akanitumia kunipa pole. Che Malone.
Pole sana mwanangu.
Asante.
Bwana, shukrani.